Wote ambao leo wamejiandaa kukutana na Mungu wao, wampigie Yesu makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Ongeza tena kelele yako mbele za Bwana. Haleluya! Bado, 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 mshangilie Yesu kwa makofi. Hebu piga kelele yako mbele za Bwana. Mwambie Yesu, niko mahali hapa. Ninahitaji uwezo wako. Ninahitaji uwezo wako na nguvu zako. Haleluya! Haleluya! Basi wakati wanaendelea kuseti mambo, nataka tuwe na maombi ya utangulizi hapa. Kuna kitu nataka nikakifuate mara moja. Ukisoma Biblia, wewe simama tu hivyo hivyo. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 11 anasema, E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtakatifu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 28 anasema, walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, e Bwana Mungu wangu, uisikie sauti na maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maandiko ya Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa 8, mlango wa 8 mstari wa 28 anasema, walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, e Bwana Mungu wangu, usikilize sauti na maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo. Tunapoenda kuomba maombi yetu ya kufungua, jambo la kwanza, kutakasa madhabahu na kuiconnect madhabahu hii na madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitakachosemwa kwa hii madhabahu iwe ni madhabahu ya Mungu imesema kwa ajili yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo kati ya maombi. Ombi la kwanza tunapoenda kufungua, tutaenda kuconnect kati ya madhabahu ya mbinguni na hii madhabahu.
Amen.
Kwa hiyo kuwe na connection. Hata tutakaposimama hapa kutoa maelekezo kuhusiana na maombi, hayo maelekezo yatoke juu. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la pili, kualika uwepo na ufalme na utukufu wa Mungu mahali hapa.
Amen.
Kualika uwepo wa Mungu mahali hapa. Ufalme wa Mungu uje hapa. Tunaposali sala ya Baba yetu wa mbinguni anasema ufalme wako uje. Maana yake tunaenda kuita ufalme wa Mungu ushuke mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa Bwana ufunike nyumba hii.
Amen.
Ombi la tatu, kutawala anga, ardhi, hali ya hewa na eneo nzima kwa damu ya Yesu. Utatumia damu ya Yesu kutakasa anga, ardhi ya mahali hapa. Namba 4, kueleza kiu yako mbele za Bwana. Naomba hapa nielezee kidogo. Kueleza kiu yako mbele za nani? Za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kila mtu aliyekuja hapa anatamani Mungu afanye kitu kwenye maisha yake, kwenye familia, kwa watoto wake, kwa kanisa. Kwa hiyo ukifika kwenye ombi la 4, hebu mwambie Mungu siku ya leo nataka nione 1, 2, 3. Ugonjwa nilio nao nisitoke nao. Shida iliyoko kwenye familia yangu nisikute. Ndoa yenye changamoto, changamoto ikaishe. Chochote, na Mungu atashuka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza tunapoomba mahali hapa, usimwangalie mwenzako. Usimwangalie mwenzako anaombaje. Usimwangalie mwenzako anapokeaje. Tamani wewe binafsi Mungu akuhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaomba nyimbo moja ya kuabudu, alafu baada ya hapo mtaingia kwa
Achilia uwezo, nguvu na ujasiri kwa ajili ya kupeleka nguvu. Asante Yesu, asante kwa sababu unatuvusha, asante kwa sababu ninaona kuvuka, asante kwa sababu Mungu unahudumia. Ninaona nguvu zako zikifanya kazi mahali hapa, madhabahu ya kwako inatenda na maelekezo, inabeba maelekezo. Mungu, tunaomba damu ya Yesu kwa ajili ya mtumishi wako. Mungu, mpe maelekezo, mpe maelekezo yako,
Peleka damu ya Yesu kwenye peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye
achilia maelekezo kwa ajili ya watoto wako. Tupo tayari, tupo tayari. Damu ya kwako Mungu, tunatamani ni wasawa ni wasawa kwako Mungu, tupo tayari. Neema ya kwako ikatubebe, neema ya kwako ikatubebe, neema ya kwako ikatubebe. Maana hatuwezi kwa akili za kwetu, hatuwezi kwa mawazo yetu, pasipo msaada wa neno lako. Tusaidie Bwana, tuko tayari. Asante, asante, asante. Ndio Bwana, ndio Bwana, nenda nasi mahali hapa, tembea nasi Bwana. Oh, tutamani.
Mikaeli, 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 shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, ndio, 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 mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka kwa ajili yako leo, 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 mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, nasema mbingu zinafunguka. I said the power, the power. You're going to sign. You will sign today. You will sign. Your life will sign. Your life will sign. That something is appear. That something is appear. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Power. Power right now.
Mungu, tunainuka malaika wako wa sifa, malaika wako wa sifa wakatawale mahali hapa, malaika wa sifa wakatawale mahali hapa, malaika wa sifa wakatawale mahali hapa, malaika wa sifa watawale mahali hapa, malaika wa sifa watawale mahali hapa, malaika wa sifa watawale mahali hapa. Karapa soko pretelebos riboko rapazanda rapaka roboko robosaka rikanda rapako riamanto roboko rapazaka rikanda rapakora roboko rabazaka roboko ramanto reketele pakora rikanda rapaka roboko robo rikanda rapako
Roboko ramanta, roboko ramanta. Yesu yuko hapa. Nasema Yesu yuko hapa. Nasema Yesu yuko hapa. Ataponya familia yenu, ataponya huduma yako, ataponya ndugu zako, ataponya watoto wako. Anainua familia yenu, anainua.
Tuko mahali hapa. Hebu kila mmoja akaeleze shauku yake mbele za Bwana. Eleza nini unatamani Mungu akafanye leo. Mwambie tu Mungu, nataka leo ufanye moja, ufanye mbili, ufanye hichi na hichi, ufanye hichi na kile, ufanye hichi. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana,
Mwambie tu Bwana. Kuna watu wanalala hapa, kuna watu wanalala hapa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, siku ya leo nataka nipone, siku ya leo nataka nijae nguvu zako, siku ya leo nataka nikuone wewe, siku ya leo nataka unihudumie, siku ya leo nataka nione neema katika damu ya Yesu. Wako wapi watu ambao wanatamani Bwana awe pamoja nao, wanatamani Bwana awe pamoja nao? Wangeinua sauti zao wamwambie Yesu niko hapa, wamwambie Yesu niko hapa. Unapogusa wengine, Yesu usiniache. Unapogusa watoto wengine, Yesu usiniache. Unapogusa familia nyingine, usiache familia yangu. Unapogusa elimu ya watoto wengine, Appear here. The miracles shall appear. The miracles shall appear here. By the Spirit, by the power of the Spirit, by the power of the Spirit, by the power of Holy Ghost. The miracle shall appear here. In the mighty name of Jesus.
Mweleze tu Bwana. Mweleze tu Bwana. Unatamani biashara yako ikue, mweleze Bwana. Unatamani ukue kiroho, mweleze Bwana.
Unatamani muone Bwana, mweleze Yesu, mweleze Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Oh, mbingu za Bwana, malaika wa Bwana wamejaa mahali hapa, wametamalaki.
Endelea tu kumshangilia Bwana katika jina la Yesu. Shangilie tu Bwana, maana leo utauona mkono wa Bwana. Maana leo utauona mkono wa Bwana. Mshangilie tu Yesu. Shangilie tu Yesu.
Shangilie tu Yesu, leo utamuona hapa. Kama hujawahi kumuona tangia uzaliwe na una miaka 60, leo utamuona Bwana hapa, utamuona Bwana hapa akifanya miujiza, akitenda matendo makuu, maana Yesu yuko hapa. Yeye aliyekuwa na kina Barnaba, yeye aliyekuwa na Paulo, yeye aliyekuwa na kina Petro, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa kuinua imani ya mtu mmoja, kupona mtu mmoja, kuinua mtu mmoja hapa. Haleluya, haleluya! Piga Yesu makofi.
Bado kuna watu hapa. Ropoko. Endelea tu kupiga. We piga tu. Yesu. Yesu. Yesu uliyeniita
Kuwa mtumishi wako, jifunue kwenye hayo makofi, jifunue kwenye hayo makofi. Yesu uliowaumba, jifunue kwenye hayo makofi, jifunue kwenye mikono yao, jifunue kwenye mikono yao. Amani yako itawale ndani ya mioyo, amani yako na furaha yako, furaha yako Yesu utawale kwenye mioyo yao, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Piga kelele kwa Bwana, mwambie Yesu ni mwamba, mwambie hakuna kama wewe. Paza sauti yako, sifu Bwana kwa maneno yako, sifu Bwana, mwambie wewe ni simba wa Yuda, wewe ni mwamba imara, wewe ni kimbilio letu. Kila anayekuja kwako anakuwa salama, kila anayekutazama wewe anapata tumaini, anafanikiwa. Shout to Jesus, shout to Jesus.
Ndio Bwana. Hebu piga makofi katika roho. Piga makofi katika roho. Nikisema katika roho sijui kama mnanielewa. Piga katika Roho Mtakatifu. Piga makofi ukiamini unampigia Bwana.
Funika macho yako, Yesu yuko hapa. Pigie Yesu makofi. Hebu piga hayo makofi kwa imani. Kuna kitu kinaumbika ndani yako. Ndio tumeanza kazi, ndio tumeanza kazi. Fuata maelekezo, fuata maelekezo. Piga katika imani, piga katika imani ya kwamba Yesu yuko hapa, na unampigia makofi, unamwambia wewe unaweza, ya kwamba wewe ni kimbilio letu. Kila anayekimbilia kwako anapata mahitaji, anapata mahitaji. Kila mwenye ugonjwa, ugonjwa unapona leo. Kila mwenye shida anapata utatuzi wa shida yake, kwa sababu Bwana yuko mahali hapa, kwa sababu Yesu yuko mahali hapa. Aliyekufa akafufuka, aliyekufa akafufuka. Leo anafufuka na maisha yako, leo anafufuka na elimu yako, leo anafufuka na ndoa yako, leo anafufuka na kipawa, leo anafufuka na karama, leo anapigia Yesu makofi. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana. Yes.
Ndio. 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 Piga tu. Piga tu kwa imani. Kwa imani, ndio. Kwa imani, piga tu kwa imani. Funika macho yako, usiangalie mtu. Usimwangalie mtu.
Wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza. Yeah. Unaweza. Yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana,
Kaa, nenda mwambie mnakaa. Bwana Yesu asifiwe. Nachosema maombi ya kudhihirisha uweza wa Mungu ulio ndani yako. Maombi ya kudhihirisha uweza wa Mungu ulio ndani yako. Kila mtu ambaye Mungu amemuumba ameweka uweza wake ndani yetu. Kwa hiyo kila mtu aliyoko mahali hapa kuna uweza wa Mungu ambao uko ndani yako na unapaswa kuutambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana uwezo wa Mungu ndani yake. Hakuna mtu asiye na uwezo wa Mungu ndani yake. Kila mtu una zawadi ya nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi ndani yako, ambazo hizo nguvu zinaweza kukusaidia katika shida yoyote ile. Unaweza kuamrisha chochote na chochote kikafanikiwa. Unaweza ukaomba lolote na lolote ukalipata. Ile nguvu iliyokaa ndani yako endapo utaitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo kaa mkao wa kuweza kusikia na kuweza kuomba mbele za Bwana ili hiyo nguvu iliyoko ndani yako iweze kufanya kazi. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 51 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, wewe urungu langu, wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Kwa hiyo ukiangalia neno hili unakuja kuona kwamba wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Kwa hiyo kila mwanadamu aliyoko mahali hapa na wote ambao wanatusikia, popote pale ulipo, tambua wewe ni rungu la Bwana na wewe ni silaha ya Bwana. Kwa hiyo Mungu anakutazama kama silaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutazama kama silaha ili utakaposimama wewe wachawi wasije wakatesa watu, ili unaposimama wewe magonjwa wasije yakatesa watu, ili unaposimama wewe shetani asije akaonea familia yako, kwa sababu wewe ni silaha ya Bwana, kwa sababu wewe ni rungu la Bwana. Anasema kwa wewe nitavunja ngome, kwa wewe nitahukumu mataifa. Kwa hiyo kwa kupitia wewe nguvu za giza lazima zikimbie, kwa kupitia wewe wachawi lazima wakimbie, kwa sababu wewe ni silaha ya Bwana. Piga kelele kwa Bwana, sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu.
Mbona muelewe? Sema amen kwa jina la Yesu.
Sema amen kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Bwana anasema kwamba wewe ni rungu lake. Kwa hiyo anasema kwa wewe, maana yake Bwana amekuteua wewe kama silaha za vita. Maana yake Mungu akihitaji kuingia vitani, kupambana na nguvu za giza ambazo zinashambulia watu, atatafuta mtu ambaye ni silaha. Huyo mtu ni nani? Ni wewe hapa ambaye ndani yako na nguvu special ndani yako za silaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi watu ambao ni silaha, ambao Bwana anawategemea kwa kupitia wao taifa lipone, kwa kupitia wao familia zao zipone, kwa kupitia wao kanisa likue, kwa kupitia wao wakamwone Bwana, wakaokoe Tanzania, wakaokoe Kenya, wakaokoe Uganda, wakaokoe South Africa, wakaokoe Botswana, wakaokoe kule Msumbiji, watu ambao wanasubiriwa, watu wanateswa, lakini Bwana anatafuta mtu ambaye ni silaha, ambaye akisimama atapiga nguvu za giza, atabomoa falme za giza. Oh, arise and shine in the mighty name of Jesus. By the power of Holy Spirit, you can shine. By the power of Holy Ghost, you can conquer the devil spirit. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu Mwambie mwenzako wewe ni silaha. Mwambie wewe ni silaha. Usijichukulie wa kawaida, wewe ni silaha. Wote tunaelewa bunduki. Bwana Yesu asifiwe. Bastola ndio inaoua. Uwezo uko kwenye bastola, sio mshikaji wa bastola. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni sawa na mshika bastola.
Yesu anaelekeza tu, kuna aliyoko upande wa juu piga, kuna aliyoko upande wa kushoto piga, kuna huyo anapana ungo piga, kuna huyo anatengeneza madhabahu piga, kuna huyo mchawi anaroga piga, kuna huyo mganga anaroga piga, kuna huyo mchawi, kuna haya magonjwa unaambiwa upige kwa sababu ni silaha. Yesu akikunyoshea kaskazini piga, Yesu akikunyoshea kusini piga, Yesu akikunyoshea juu piga, akunyoshea kwa wachawi watandike, kwa sababu wewe ni silaha. Wako wapi silaha za Bwana? Wangenyanyuka waseme Yesu, wangenyanyuka waseme Bwana, wangenyanyuka waseme leo ninaenda kujua kwamba mimi sio kawaida.
Wewe sio wa kawaida. Mwambie mwenzako wewe sio wa kawaida. Mwambie mwenzako wewe sio wa kawaida. Mwambie mwenzako wewe sio wa kawaida. Ndio maana leo tumekuja na kichwa cha somo, maombi yatakayodhihirisha uwezo wa Mungu unaofanya kazi ndani yako. Kuna watu wanajidharau, lakini laiti wachawi wangekwambia jinsi unavyokuogopa,
Usingekuwa unaogopa usiku. Laiti wachawi wangesema kwamba huyu binti tunamwogopa sana, huyu kijana amekuwa tishio kwenye hili kanisa. Oh, kila tunapopanga kwa ombi lake moja vitu vyetu vinaharibika. Wako wapi watu ambao wanasema siku ya leo nataka nijue nguvu ya Bwana inayotenda kazi ndani yangu? Watu wamenidharau, lakini leo nataka nione Bwana ukinionyesha mimi ni nani kwenye ulimwengu wa roho, ili kuzimu itambue. Oh, yale mapepo yalisema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, maanake wachawi wanamjua mtu ambaye ndani yake amejaa uweza wa Bwana, amejaa jina la Bwana, anayetambua Yesu alikufa na akafufuka, anaishi jana, leo na hata milele, na hata sasa yuko mahali hapa, hata sasa yuko mahali hapa. The Jesus is here, the Jesus is here. Arise and shine, arise and shine, arise and shine, arise and shine by the holy name power, by the holy name power, by the holy name power. Say Jesus, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu.
Haleluya, haleluya. Anasema hivi, Matendo 1:8, Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wewe ni silaha, lakini unapokea nguvu mpya akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Roho Mtakatifu atashuka hapa. Today the Holy Spirit is appear here by the power. Oh, shout yes, say Jesus. Shout say hallelujah. Shout say hallelujah.
Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Biblia inasema ya kwamba mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Anashuka Yohana leo, anashuka mahali hapa. The
Jina la Yesu, sema amen. Sema amen katika jina la Yesu. Wewe ni silaha zangu za vita. Kwa wewe, kwa wewe, sio kwa maombi, kwa wewe. Ukipita tu vitu vyao lazima viharibike katika jina la Yesu.
Oh, watake wasitake vitaungua. Umepanda kwenye gari, kama kuna mchawi anaenda kuloga, mavitu yake yanaungua hata hujaomba. Because you are the weapons, kwa sababu wewe ni silaha. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema mimi ni silaha kwa jina la Yesu. Sema mimi ni silaha kwa jina la Yesu. Oh, silaha za Bwana zikavunje ngome, zikaangushe uchawi, zikabomoe uganga. Anasema kwa wewe nitapiga mataifa. Anasema mataifa akimaanisha wachawi wa kila aina, iwe ni Freemasoni utapiga, iwe ni waganga watapigwa, iwe ni wachawi watapigwa, yawe ni magonjwa yatapigwa. Because you are the weapons, because you are the weapon. Shout to say yes, say yes. Sema
Katika jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho hawakuoni wewe unapojiona na hiyo nguo yako. Kwenye ulimwengu wa roho wewe ni
jitu, wewe ni mtu wa vita, wewe umevalishwa silaha za vita, unatisha kuliko wanajeshi wote Tanzania, unatisha kuliko wanajeshi wote duniani. Because in the spirit, katika roho wewe ni wa hatari, katika roho wewe ni hatari kwenye ulimwengu wa roho. Shetani mwenyewe anakujua, mapepo yanakujua, ndio maana wakitaka kukushambulia shetani anawaambia msiende hapo, kwa sababu ataunguza vitu vyako. Na mimi nasema leo kwa jina la Yesu, kila aliyeteswa na nguvu za giza tunarudisha kwao, ngome zao zivunjike, madhabahu zao zibomoke. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu.
Tutakapokwenda kumwabudu Mungu, muabudu Mungu katika roho na kweli. Tunapokwenda kumwabudu Mungu, muabudu Mungu katika roho na kweli, utamwona Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho, na wote wanaopaswa kumwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unapokuwa katika kuworship, make sure that, hakikisha unakuwa katika roho, unapata utulivu ndani yako, unajiachilia mbele za Bwana. Yesu asifiwe. Tutakapoingia kwenye maombi hapa, sitamani nione mtu ananishangaa, sitamani nione unashangaa mwenzako analia, usishangae mwenzako anagaragara ameshukiwa na Roho Mtakatifu. Kila mtu atahudumiwa na Roho Mtakatifu hapa.
Mimi mwenyewe nataka kuhudumiwa na Roho Mtakatifu ili ninapopita wachawi waungue na kukimbia, waganga wafungashe mambo yao wakimbie. Tanzania, wakienda Kenya nitaenda, wakienda Ulaya nitapo, wakienda South Africa nitaenda. Oh, wakimbie mpaka waokoke. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kaa katika roho. Ukikaa katika roho utamwona Bwana leo katika jina la Yesu.
Ukikaa katika roho utamwona Bwana leo live kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kama Mungu alikuwa anaonekana kwa kina Ibrahim, Ibrahim hayuko.
Ibrahim ni wewe katika jina la Yesu. Kama alikuwa anatumia kina Paulo wakatenda mitendo ya ajabu, Petro akasema mimi sina fedha wala dhahabu, bali nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Oh, kwa jina la Yesu simama uende. Petro hayupo, nipo mimi Petro leo. Upo wewe Petro leo. Kwa wewe wagonjwa utawaambia sina fedha, sina dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Utayaambia masomo sina, siwezi kusoma, nimesoma nimechoka. Kwa jina la Yesu faulu. Oh, rakatorobose reketelebo ropokora rikitla raposaka. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Hakikisha unamwabudu Mungu katika roho na nini? Katika roho na nini? Tutakapokuwa hapa tunaenda kuomba, usimwangalie mwenzako, uko sehemu salama sana. Yesu asifiwe sana.
Malaika hawezi kukubali pepo liinue kiti likugonge nacho, hawezi akakubali. Kwa hiyo tutakapojimimina hapo mbele za Bwana, usiangalie sijui na nani, usiangalie na nini, jimimine kwa Bwana. Mimina moyo wako moja kwa moja, utamwona Bwana. Usiku wa leo utakuwa ni ushuhuda kwako katika jina la Yesu. Itakuwa ni ushuhuda kwako ya kwamba nilihubiriwa tangia mtoto mpaka leo nimemwona Mungu kwenye maisha yangu. Nimemwona Mungu akifanya, nimemwona Mungu akitenda. Mungu wetu hawai wala hachelewi,
lakini anajibu kwa wakati ulioita. Wakati ni sasa na majira ya kukombolewa kwako ni leo. Ni kweli uliombewa haukupona, ni kweli watoto wako waliombewa hawakurudi, lakini leo watarudi kwa jina la Yesu, watarudi kwa jina la Yesu. Oh, nilisoma Biblia kwamba alikuwepo Barnaba pamoja na wenzake walifungwa gerezani, lakini malaika wa Bwana aliwatoa gerezani akawaambia nendeni kuhubiri. Walipokuja walinzi wakakuta walinzi wamesimama kwenye geti, wakakuta gereza limefungwa, lakini Barnaba hayupo. Wameenda kuchapa injili. Yupo Yesu ambaye watadhani wamekushikilia kwenye makaburi yao, kumbe ulishatoka zamani. Walizani watakushikilia kwenye miungu yao, kumbe ulishatoka zamani, kwa sababu Yesu uliye naye sio wa kawaida, ameshinda kifo na mauti, na sisi tutashinda kifo, tutashinda na mauti. Walisema utakufa, watakuona uko hai. Walisema utafanikiwa, watakuona umefanikiwa. Walisema utafaulu, watakuona unasonga mbele. Walisema tuone kama atapata kazi, kazi yako ipo. Sema Jesus, sema Jesus.
Luka 3:16. Yeye atawabatiza katika Roho Mtakatifu na kwa moto. Yeye atawabatiza. Yeye atawabatiza katika Roho Mtakatifu na moto. Sema na moto. Wangapi wako tayari kubatizwa hapa na moto? Wangapi wako tayari kubatizwa na Roho Mtakatifu na moto?
Leo moto utashuka hapa, utabatiza maisha yako. Leo moto utashuka hapa, utabatiza watoto wako. Leo moto utashuka hapa, utabatiza future yako. Leo moto utashuka hapa, utabatiza ndugu zako. Yale yote uliyokusudia yatakwenda kutimia. Mipango yako itasimama tena, because the fire of Holy Spirit will be upon you. Say amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Anasema yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atashuka hapa akiwa na kazi ya kutubatiza. Kazi ya kubatiza nini? Unasafishwa, unatengenezwa, unatengwa, unatengwa na nguvu za giza, unatengwa na mapepo, unatengwa na nguvu za kishirikina, unatengwa na roho wa kichawi, unatengwa na tabia za asili. Hautarithi mambo nyumbani kwenu. Kama ukoo wenu ni wa watu wachoyo, hautakuwa mchoyo katika jina la Yesu. Kama ukoo wenu ni watu wa kukataliwa, wewe hautakataliwa kwa jina la Yesu. Kama ukoo wenu ni wa kudharauliwa, hamtadharauliwa kwa jina la Yesu, kwa sababu utabatizwa leo kwa ukuta wa moto na kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi, sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu.
Sema amen kwa jina la Yesu. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Acha moto upite leo kwenye mwili wako katika jina la Yesu.
Uondoe hayo magonjwa yanayokutesa. Acha moto upite, ulambe hayo magonjwa. Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Acha moto upite leo kwenye mwili wako, ule hayo magonjwa. Acha moto upite, ule hao wachawi wanaokutesa usiku. Acha moto upite, ugeuze nia za vijana wako, ugeuze tabia ya vijana wako, ugeuze nia ya mume wako, ugeuze nia ya mke wako. Acha moto upite, acha Roho Mtakatifu
5 mstari wa 19a. Kwa nguvu za ishara na maajabu katika nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za ishara na maajabu katika Roho Mtakatifu. Nguvu za ishara, nguvu za miujiza katika Roho Mtakatifu. Katika Roho Mtakatifu tunapata uponyaji. Katika Roho Mtakatifu tunainuliwa. Katika Roho Mtakatifu unafunguliwa. Katika Roho Mtakatifu tunainuliwa. By Spirit unaenda kuwa salama katika jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu.
Sema amen kwa jina la Yesu. Kuna watu wanalala, sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Piga kelele Bwana, sema amen. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Karibu leo kwenye maisha yangu. Karibu leo kwenye familia yangu. Yes.
Ukiwa umekaa hivyo hivyo. Warumi 5:5. Andika. Warumi 5:5 nasema, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Sema tuliopewa sisi. Sema tuliopewa sisi. Sema na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Yesu asifiwe. Pendo la Mungu. Yesu alikupenda kwa ajili ya watu waliopotea, kwa ajili ya watu walioharibu
Uumbaji wa Mungu, kwa watu ambao wametenda dhambi. Kwa hiyo wewe ambaye umeishi kwa dhambi, pengine jana tu umetoka kufanya dhambi, Yesu anakupenda hivyo hivyo katika jina la Yesu. Oh, Yesu anasema kwamba neema imefunuliwa. Wako wapi watu ambao wanasema siku ya leo tunataka tuipokee hiyo neema? Wamchapie Yesu makofi. Wanaotaka neema kwenye masomo yao, wanaotaka neema kwenye familia zao, kule nyumbani kwenu wapatwe na neema. Hapa ulipo upatwe na neema, kwenye masomo yako ukutane na neema. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu
tumepewa sisi. Sema tumepewa sisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni haki ya kila mmoja. Kuna mtu ananielewa hapa? Naweza mkaka. Kisinzia tena na waamsha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu tumepewa sisi. Roho Mtakatifu sijapewa peke yangu, umepewa na wewe. Amepewa huyo mtoto mchanga ulioko naye. Amepewa kila mtu. Ndio maana leo kama hujapokea Roho Mtakatifu na hujapewa kunena kwa lugha, leo utanena katika jina la Yesu. Leo kama unatamani
kunena kwa lugha, leo utanena lugha za mbinguni kwa jina la Yesu, ambazo kwa hizo lugha wachawi hawaelewi, waganga hawaelewi, shetani mwenyewe haelewi. Utapewa lugha ya rohoni ambayo ukinena mara moja utaeleza mambo yako. Biblia inasema kwamba anenaye kwa lugha haneni na wanadamu, bali ananena na Mungu mambo ijazo moyo wake. Leo tamani kunena kwa lugha itakaa juu yako. Kwa pia Yesu makofi, waseme.
Umeacha kitanda, umeacha kulala, wengine hamjala vizuri, mmekuja hapa mna kiu. Maji ni mtumishi tu, wengine wamekunywa. Bwana Yesu asifiwe. Umeacha vyote, Roho Mtakatifu ni wa kwako. Aliyelala acha alale, ila wewe uliokesha na sisi, Roho Mtakatifu leo atashuka kwako katika jina la Yesu.
Akishuka kwako jieleze, maana yuko hapa katika jina la Yesu.
Na hapo tutaenda kufanya mazoezi matatu manne. Jambo la kwanza, tutaanza kuita malaika wa Bwana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tutamuita Yesu hapa ili atakase dhambi za watu kwa damu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Tutamuita Yesu hapa.
Kabla Roho Mtakatifu kuja, lazima aje Yesu kwanza, kwa sababu yeye ndiye aliyekufa msalabani na yeye ndiye atakayefuta makosa na dhambi zetu. Kwa hiyo baada ya Yesu kuja hapa, atatakasa miili yetu,
Atatakasa mikono yetu, atatakasa viungo vyetu, atatakasa maisha yetu, ili tuwe holiness, tuwe na utakatifu, tuwe na utakatifu. Tunapokuwa na utakatifu, Roho Mtakatifu atashuka. Hakika hakuna atakayeondoka bila Roho Mtakatifu hapa. Hakuna ambaye atahudumiwa. Through the holiness, through the holiness, the Holy Spirit shall appear here. After all, Holy Spirit appear here, the Father will appear here again.
Mungu Baba atashuka hapa. Tunasemaga itifaki imezingatiwa. Malaika wa Bwana lazima watangulia hapa, waweke ulinzi. Waweke ulinzi kila mahali. Maana mimi naelewa shetani kuna wakati mwingine anaiba mawazo ya watu. Kuna mtu yuko hapa hawazi hapa, yani hanisikilizi kwanza, amelala. Shindwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alishamuibaga kitambo sana. Kwa hiyo kazi ya malaika wa Bwana ni kulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishalindwa, malaika wa Bwana akihakikisha ulinzi umekaa, Yesu anakuja. Yesu akija, kazi yake ni kutuosha dhambi zetu. Kuna watu siku moja nikawauliza, hivi kwenye kanisa kati ya Yesu na Roho Mtakatifu na Mungu Baba, nikikwambia nani wa kwanza ambaye atakuja kwenye kanisa? Watu wanasemaga Roho Mtakatifu. Nani kakwambia? Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Sema mtakatifu. Mtakatifu. Yeye akaaki kwenye dhambi. Dhambi. Unaweza ukampata Roho Mtakatifu hapa. Ukitoka tu nje ukimsengenya mtu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahitaji holiness, anahitaji utakatifu. Yaani unampokea leo, kesho tu umemfyonza mtu, Roho Mtakatifu. Ila Yesu atabaki akisema, mwanangu njoo tu mwanangu, nimekufa kwa ajili yako, rudi rudi rudi. Roho Mtakatifu hana huo muda. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtakatifu, hakai na dhambi, hakai na dhambi. Hapo watu wanamdharau Roho Mtakatifu akizani eti yeye ni mdogo. Nani kakwambia? Biblia inasema atakayemkufuru Yesu na kufuru zake zote atasamehewa, bali atakayemkufuru Roho Mtakatifu hasamehewi, ana dhambi ya milele. Why? Roho Mtakatifu ni kila kitu, ni mtendaji mkuu katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu amempa heshima sana, amempa heshima. Mungu hawezi kushuka kama Roho Mtakatifu hayupo, na Roho Mtakatifu hawezi kushuka kama Yesu hayupo. Maana yake kazi ya Yesu ni kututakasa. Una madhambi yako, Yesu anakusafisha ili Roho Mtakatifu aweze kushuka. Watu wengi wanakosea. Mungu anawapa somo la kufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Wakifika tu anaita Roho Mtakatifu ashuki. Lazima Yesu atangulie asafishe watu mioyo yao. Kuna watu ambao shetani amewawekea target akisema huyu ni wa kwangu. Kwa nini ulienda kwa mganga ukapigwa chale? Shetani anasema angalia ushahidi huu hapa, ana chale. Ila Yesu akija anafuta zile chale kwa damu yake. Ila Roho Mtakatifu hawezi kushuka bali kuna chale. Ila Yesu akija anasema maadamu umekubali kukesha, ninafuta chale zake zote na ni mtakatifu kuanzia sasa. Hakuna anaye
Misumari, nimemtakasa na kuanzia sasa ni mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni haki yake. Oh, tukiita Roho Mtakatifu
unajaa nguvu hapa. Sema amen kwa jina la Yesu.
Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu.
Matendo 7:55. Matendo 7:55 anasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu. Sema akijaa Roho Mtakatifu. Akakaza macho yake akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa 56, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. 57, wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja. Mstari wa 58, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. 59, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akaomba akisema, sema akaomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Mstari wa 60, akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema hayo akalala. Yesu asifiwe. Hapa tunaongea mtu mmoja anaitwa Stefano. Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu asiogope hata kupigwa mawe. Sema amen kwa jina la Yesu. Ukijaa Roho Mtakatifu huwezi kuogopa chochote. Amen. Ukijaa Roho Mtakatifu huwezi kuogopa chochote. Stefano anapigwa anasema, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Anapigwa na mawe lakini akapiga magoti akasema, Bwana, pokea roho yangu. Bwana, lakini hayo yote aliyaweza akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu hupati hata maumivu yoyote. Ukipita kuna magumu na umejaa Roho Mtakatifu, huoni hayo magumu, unaona ni sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unakukatia tamaa, wakati umejaa Roho Mtakatifu, wewe ni shujaa katika jina la Yesu. Akawakazia macho akasema, nimemwona Bwana yuko pande na Yesu yuko pande wa mkono wa kuume wa Mungu. Wale watu wakapiga kelele wakasema, amekufuru mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaziba na masikio yao, wakamtoa nje, wakampiga mawe. Ila jamaa anaendelea kuhubiri, wanapiga yeye anahubiri, wanapiga yeye anahubiri, anapigwa anahubiri, kapiga magoti. Yaani fikiria unapopigwa mawe, damu zinakutoka, unapiga magoti, unasema Bwana, usiwahesabie dhambi hizi. Ni mtu pekee mwenye roho ya Roho Mtakatifu ndani yake, ana moyo wa tofauti, ana moyo wa kusamehe, ana moyo wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata atendewe vipi hawezi kurudisha baya kwa baya. Ukiona unarudisha kama baya, huna Roho Mtakatifu. Na Yesu hawezi akapokea roho yako. Ukiwa na Roho Mtakatifu, watakusema vibaya, wewe utamtazama msalaba. Watakusema vibaya, utamtazama msalaba. Watakusema vibaya, Mungu asamehe. Watasema wewe ni mtu fulani, Mungu asamehe. Watasema ufai, Mungu asamehe. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya. Uko tayari kuomba? Wewe urungu langu na silaha zangu za vita.
You are shining, you are shining, you are shining.
Ndio. Ndio.
Bado wanafanya kazi yao. Riposana rabakura urupukurabashakata urikatalabashandaramanta epreketelebashandarebeka urikatelebashandarabakura uroboshandarabakura. Malaika wa Bwana operation wanapita kwenye huo mguu, wanafanya operation. Kila vikwazo vya adui vinaondolewa sasa, vinaondolewa sasa. Unapita kwenye hilo tumbo, hilo tumbo linapokea uzima, linapokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zinatembea, nguvu za Bwana zinatembea kwenye hilo tumbo, unapokea neema katika jina la Yesu.
Ndio, malaika wa Bwana wanahudumia watu hapa. Malaika wa Bwana wanaongezeka.
Malaika wa Bwana anaongezeka. Kuna huyu mmoja ameandikwa sifa, kuna huyu mmoja ameandikwa sifa, ameandikwa sifa. Huyu amekuja kwa ajili ya waimbaji, amekuja kwa ajili ya waimbaji, anagusa ndimi zao, anagusa ndimi zao, anagusa ndimi zao, anaachilia sauti, anaachilia sauti yenye mamlaka. Wakiimba watu watapona, wakiimba watu watafunguliwa, wakiimba watu watainuliwa. Malaika huyo anapita, anapita, ameandikwa sifa, ameandikwa sifa, ameandikwa sifa, anapita ndani yako, anagusa ndimi zako, anaponya ndimi yako kwa jina la Yesu.
Hao ni malaika wa Bwana. Hao ni malaika wa Bwana. Hao ni malaika wa Bwana.
Hawa ni malaika wa Bwana tu, bado wanahudumia, bado wanahudumia. Hapa Yesu hajaja bado, hapa Yesu hajaja bado. Je, Yesu akija itakuwaje? Je, Yesu akija itakuwaje? Kwa damu ya Yesu, pokea nguvu za malaika, pokea uwezo wa malaika, pokea ujasiri wa malaika, pokea uwezo wa malaika, pokea, pokea, pokea. Yes.
Yes. Yes. Kuna watu bado hawajaelewa. Kuna watu bado hawajaelewa. Kuna watu bado hawajaelewa tunafanya nini hapa. Kuna watu hawajaelewa tunafanya nini hapa. Wanaoelewa
Wanapokea, wanapokea, wanapokea. Usikubali kutoka hivi hivi, usikubali kutoka hivi hivi, usikubali. Andaa moyo wako, andaa moyo wako, andaa moyo wako, fungua moyo, fungua huo moyo, fungua huo moyo, Mungu akuhudumie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu pita. Ndio. Kila aliyezuiliwa na nguvu za giza, lipuka sasa, lipuka sasa,
lipuka sasa. Kila aliyekamatwa na mapepo yanamzuia, yanamzuia asipokee neno la Bwana, yanamzuia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, moto, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Aliyekamatwa na mapepo, hayo mapepo shoto kulia, toka, toka, toka. Malaika wa Bwana pita, chapa fimbo, chapa fimbo, chapa fimbo, chapa fimbo, Wakapokea neema. Wako wapi? Moto pita, moto pita, pita, pita moto, pita moto, pita moto. Yes, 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 yes. Roho Mtakatifu, shusha mwasha moto, malaika mwenye uwezo juu ya moto, shusha moto hapa, shusha moto hapa. Kuna watu wameibiwa nyota zao, wamekamatwa nafsi, hizo nafsi zilizoibiwa, nafsi zilizoibiwa. Wewe pepo na kuona, wewe pepo na kuona, uliokaa kwenye tumbo, aya, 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 fire, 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 fire.
Ndio.
Reketelekozakata raka pepo lokamata maisha ya binti huyu. Moja, toka, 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 achia maisha yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika wa Bwana pita, malaika wa Bwana pita, kila aliyelishwa machakula ya kipepo, malaika wa Bwana toa, malaika wa Bwana tapisha, tapisha na moto kichefuchefu, na moto kichefuchefu kipite, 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 kila aliyelishwa machakula ya kichawi, aliyelishwa mairizi, hayo mairizi yaungue, kila aliyochanjwa chale, hiyo chale wake moto, hiyo chale wake moto, kwa damu ya Yesu.
Ndio. Malaika wa Bwana wanahudumia watu hapa. Naona malaika wa Bwana wakihudumia watu. Wanahudumia watu. Roho ya ulevi inaondoka. Roho ya ulevi inaondoka. Roho ya ulevi inaondoka.
Roho ya ulevi inaondoka, roho ya ulevi inaondoka kwenye familia yako, roho ya ulevi kwenye familia yako, hiyo roho ya ulevi inaondoshwa, hiyo roho ya maskini inaondoka, hiyo roho ya mateso inaondoka, hiyo roho ya magonjwa yanaondoka. Naona magonjwa yanaondoka, magonjwa ya miguu yanaondoka sasa, yanaondoka sasa, yanaondoka sasa, magonjwa ya presha yanaondoka sasa. Malaika wa Bwana anavua hayo mavazi. Kuna watu wamevalishwa mavazi ya aibu, wamevalishwa mavazi ya aibu. Hayo mavazi yanavuliwa, hayo mavazi yanavuliwa kwa damu ya Yesu. Kuna watu wamevalishwa pete za kichawi, hizo pete zinaungua. Moto wake, moto wake, moto wake kwenye hiyo mikono. Kila aliyevalishwa pete za kichawi, kila aliyevalishwa pete za kichawi, shoto kulia moto, shoto kulia moto, shoto kulia moto, hizo pete za kichawi. Kuna watu wameolewa na majini, wameolewa majini, majini mahaba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, popote ulipo, jini mahaba, malaika wa Bwana wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Malaika wa Bwana wanahudumia watu. Bado malaika Yesu. Kama unaweza kupiga magoti unaweza ukapiga tu. Rabos, ila naomba mtu asikae kwenye kiti. Wala usiegemee chochote. Kama utapiga magoti, kama utakaa chini, kama utalala ni wewe. Ila usiegemee chochote. Usiegemee chochote. Fuata maelekezo. Fuata maelekezo. Fuata maelekezo. Fuata maelekezo. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite, imba Yesu, inua sauti yako juu. Yesu, oh, ninaomba unisikie, Mwokozi wangu, unapozuru wengine, Bwana usinipite, Pale nisamehewe, nisamehewe. Ita Yesu, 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 unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Magoti napiga pale, magoti napiga pale. Ni takasa kutuandaa kwa ajili ya kupokea nguvu. Ndio. Funika macho yako ya kaze kabisa, kaza macho yako, kaza macho yako, kaza kabisa hayo macho, funga kwa nguvu. Ndio. Namuona Yesu akichukua damu yake kwenye madhabahu, akichukua damu yake kwenye madhabahu, akichukua damu yake kwenye madhabahu. Yesu baada ya kufa alipaa mbinguni, akaipeleka damu yake moja kwa moja kwenye madhabahu ya Mungu. Ninaona Yesu akichukua damu, akichukua damu, akichukua damu, akichukua damu. Ndio. Andaa, andaa moyo. Rapa sakata. Mbingu zinafunguka. Nasema tena, mbingu zinafunguka. Mbingu zinafunguka, jiandae. Anashuka sasa hivi. Anashuka sasa hivi. Ndio. Yesu, tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari. Andaa moyo wako. Mandarabako. Andaa moyo wako. Andaa moyo wako. Andaa moyo wako. Karabes. Andaa moyo wako. Yesu anasema bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hebu andaa moyo wako, tamani Yesu anapopita hapa asikupite, asikuache. Ukisikia magoti yamechoka, lala tu. Anda rabako. Reketelebo. Jamani, Yesu anakuja. Jamani, Yesu anakuja. Ndio. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri kama nini. Baba, hey. Anga la kwanza linafunguka. Manda rekete. Ninaona malaika wa Bwana wakisujudu mbele za Bwana. Rekete lepe shekete pretele basendele peko ramanta. Ninaona malaika wa Bwana wakibonyea chini, wakishusha mikono yao chini, wakinyosha mbele, wakisujudu mbele za Bwana. Yesu anashuka wapendwa. Yesu anashuka. Yesu, Yesu. Huyo, huyo, huyo. Yesu, Yesu, Yesu. Atufia msalabani. Yesu hapa. Yesu, Yesu jamani. Yesu jamani.
Chafu. Yesu anatusafisha. Unavalishwa vazi jipya. Kuna watu wanavalishwa mavazi mapya, mavazi ya utumishi, mavazi ya utumishi. Oh, aliua karama yako kwa dhambi uliyoifanya, lakini unavuliwa mavazi, unavuliwa mavazi, unavuliwa mavazi. Yesu yuko hapa, anapita kwa huyo dada, anavua mavazi ya uzinzi, anavua mavazi ya uzinzi. Ulipofanya uzinzi, ulivalishwa mavazi ya kikahaba. Yesu anavua hayo mavazi, anakutakasa, anakuosha. Jamani Yesu, jamani Yesu.
I love you, Jesus. I love you, Jesus. Nakupenda Yesu. Nakupenda Yesu, unatupenda ingali tuna dhambi. Unatupenda ingali tu wachafu, unatukumbatia hivyo hivyo. Unatukumbatia hivyo hivyo, unatuondolea aibu yetu. Unafuta makosa yetu. Unafuta na dhambi zetu.
Unafuta na makosa yetu, unafuta na makosa yetu. Kuna watu wanavuliwa mavazi ya aibu. Ulivalishwa vazi la aibu, ulivalishwa vazi la aibu, hiyo aibu inafutwa kwako. Ulikuwa ni mtu wa kuonekana, ulivalishwa vazi la aibu, hilo vazi linafulika, hilo vazi linavuliwa. Walikuvisha vazi la aibu kichawi, wakisema utaaibika, walisema utaaibika, utazalia nyumbani, walisema utazalia nyumbani, hilo vazi la aibu. Walisema utaolewa, walisema utaolewa, hilo vazi la aibu. Walisema utafeli, hilo vazi la aibu. Unavuliwa sasa, unavuliwa kwa Yesu. Yesu anavua mavazi machafu, Yesu anatuvua mavazi machafu.
Yesu anafuta hatia zote, anafuta hatia zote, anafuta hatia hata za wazazi wetu, anafuta hatia za wazazi wetu.
Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inaosha nafsi zetu, inaosha akili zetu, inaosha mawazo yetu, inaosha hisia zetu, inaosha usichana wetu, inaosha uvulana wetu, inaosha maisha yetu, inaosha macho yetu. In the mighty name of Jesus.
Ita Yesu, mwambie Yesu njoo kwangu, mwambie Yesu nipo hapa, mwambie Yesu niko hapa, usilale, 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 usilale. Mwambie, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako,
Sema Yesu niko hapa. Fungua kinywa chako, sema Yesu niko hapa. Fungua macho yako, fungua, fungua kinywa chako, mwambie Yesu niko hapa.
Kuna watu wanasafishwa hapa kwa damu ya Yesu. Hautarisi, hautarisi mikoba, hautarisi mikoba ya bibi yako,
hautarisi uchawi wa familia, hautarisi wa uchawi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Unasafishwa kwa damu ya mwana kondoo, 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 unasafishwa kwa damu ya Yesu, unasafishwa mwili wako wote katika damu ya Yesu.
Yes. Yesu anapita. Yesu pita. Pita. Pita Yesu. Pita Yesu. Rapakurubus. Pita Yesu. Pita Yesu. Kila aliyefichwa na nguvu za giza, kila aliyefichwa na nguvu za giza, Yesu anamrudisha tena. Yesu anamrudisha tena. Yesu anamrudisha tena. Yesu anamrudisha tena. Katika jina la Yesu, walioibiwa kichawi, Yesu anawarudisha tena. Yesu anarudisha tena.
Yesu anarudisha tena katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Usinyamaze. Kuna watu wamenyamaza siwaelewi. Kuna watu wamenyamaza siwaelewi. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu
juu yako. Ita tu damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Unasafisha maisha yako. Maisha yako yanasafishwa. Unatakaswa kwa damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu iko mahali hapa. Damu ya Yesu iko mahali hapa. Damu ya Yesu iko mahali hapa. Katika damu ya Yesu. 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 Unatakaswa, unasafishwa, unaoshwa, unatakaswa, unasafishwa. Is the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Arise and shine, and shine, and shining, and shining. You are shining, you are shining, you are shining, you are shining, you are shining. By the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Malizia kutakasa maisha yako. Yesu anakusamehe dhambi yako. Kama kuna dhambi yoyote unaoijua, kama kuna dhambi yoyote unaijua, itaje mbele za Bwana.
Mwambie Mungu nisamehe, nilifanya hili na lile. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe kwa damu yako. Mwambie Bwana nisamehe, hata kwa lugha ya kwenu, hata kwa lugha yako. Mwambie Bwana kusamehe, mwambie Bwana kusamehe. Ripo sanda rapa koroboseke, ripo sanda rapa koriamanto, reketelebo sanda rapa koriamanto. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nirehemu, nilikosa kabisa mbele zako, nilifanya nikiwa mjinga tu. E Bwana, nimetambua leo. Baba nisamehe, Baba nisamehe, Baba nisamehe, Yesu nisamehe.
Omba, usinyamaze. Usinyamaze please. Usinyamaze, usinyamaze. Usinyamaze. Usikubali shetani akuibe. Ukiona kama unataka kulala, simama, anza kutembea. Simama, omba kwa kutembea kama unaona unataka kusinzia. Rapakurubu sekete pretelebos rikatalabazana rapakora ropokorabasakata rapakur riposada rapaka ropokorobosakata ropokoramanto prekatelebasakata rikatalabasakata ropokoramanto
prekatelebasakata prakatalaba rikatalabasana rabakora. Pokea uwezo wa Yesu Kristo, pokea uwezo. Ita Yesu kanisa nzima, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, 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 Yesu.
Endelea, endelea tu, endelea tu.
Ita Yesu, ita Yesu, Wewe ita tu Yesu, sijasema uombe.
Usinyamaze.
Nimesema ita Yesu, nimesema ita Yesu. Fuata maelekezo, fuata maelekezo. Sijasema uombe, nimesema ita Yesu, nimesema ita Yesu. Taja jina la Yesu, sema tu Yesu, Yesu niko hapa, Yesu niko hapa, Yesu niko hapa. Wewe ulisema ukimiminwa, kuna watu upako na miminwa kwao, upako na miminwa, upako wa uimbaji, upako wa kuhubiri, upako wa kunena kwa lugha, upako wa kunena kwa lugha. Yesu anatoa maelekezo, Yesu anatoa maelekezo kwa Roho Mtakatifu. Yesu anatoa maelekezo kwa Roho.
Watainuliwa karama zao, watainuliwa karama zao. Kuna watu wanapokea nguvu hapa, kuna watu watapokea upako hapa, kuna watu watapokea nguvu hapa. Ita tu Yesu, wanapoita Yesu wanafunguliwa hapa. Kuna watu wanapona hapa, kuna watu wanaokolewa hapa, kuna watu wanainuliwa hapa. Kwa kulitaja jina la Yesu unafunguliwa, kwa kulitaja jina la Yesu unainuliwa. Ita Yesu, ita Yesu, katika jina la Yesu tunakombolewa, katika jina la Yesu tunapigwa mori. Ita Yesu. Kuna watu wanapigwa mori ya kwamba wao ni wana wa Mungu, ya kwamba wao ni watumishi wa Bwana, ya kwamba wao ni makuhani wa Bwana, ya kwamba wao ni wateule wa Bwana.
Riposakata prakatalabash prakatalebo sandarabakuria manto prakatalabashanda. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Wakati tunajiandaa kwenda kwenye kipengele kingine cha mwisho ambacho ndo kipengele ambacho kina nguvu zaidi, kipengele ambacho natamani kila mmoja ataomba hapa, kipengele ambacho kila mmoja ataomba hapa. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, mwambie Yesu asante. Hebu naomba tusimame tu hapo ulipo, unaweza ukasimama alafu kaangalia kama kuna shida yoyote ambayo uko nayo. Rakatalabashaka, angalia pale ambapo ulikuwa unaumwa, kama unasikia maumivu. Rakatalabashakata pretelebos rekatalabashanda, kagua mwili wako, kagua mwili wako. Tunatamani tupate matendo ya miujiza hapa, tumshukuru Mungu, alafu baadaye tutaenda kwenye agenda ya pili, ajenda yetu ya tatu ya Roho Mtakatifu, ambao tunaamini hapa kila mtu atajimimina kwa Bwana na atamuona Mungu akifanya jambo hapa. Mungu, malizia kazi yako Yesu Kristo. Ponya, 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 ponya. Rikatalabash preketelebo shandarabako. Ponya watu wako, ponya watu wako, ponya watu wako, ponya watu wako. Sante Yesu, operation yako inaokoa watu wako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, imekuwa umepona, wewe ni mzima, umepona na mzazi wako amepona na familia yako imepona, umekombolewa katika jina la Yesu. Naomba tusimame, tutaenda kuimba nyimbo moja ya kumwambia Mungu asante. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema. Mwache tu, mwache tu ahudumiwe mpaka atasimama mwenyewe. Kwa wema wako, kwa maana fadhili yes zako milele Bwana, milele na milele. Amina. Sawa, sogea hapa tu tumshuhudie Bwana. Akatalabash. Hakuna mtu aliyepona. Nani ni mgonjwa mpaka sasa hivi? Hebu kagua mwili wako. Kama mgonjwa, sogea hapa mbele tuombe na wewe na Mungu akuponye. Kagua mwili wako. Usikubali kuondoka hapa na kitu chochote. Kama unasikia hali yoyote bado, sogea hapa. Yesu yuko kwa ajili yako. Ripo sakata mprakata labash. Sogea tu hapa. Na kama Mungu ameshakuhudumia, sogea pia hapa. Sogea hapa tuombe na wewe. Rapa korobo sekete pretelebos. Rapa koromoto preketelebos shandarabakora. Ninataka ukitoka hapo utoke na ushuhuda.
Sogea tu nione mstari mmoja. Sogea huko. Prakatalabashandarabakori ya manto. Raboshakatarabasiki. Hebu naumwa, nyosha mkono wako juu hivi. Hapo ulipo naumwa. Rabashakatarabasiki. Yesu uko mahali hapa. Yes. Pokea uzima sasa. It is over. It is over. It is over. Uwe mzima tangu leo katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya kumponya. Andarabakori busiki. Preketelebosh. Pokea uzima na uwe mzima tokea leo katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya kumponya. Andarabakori busiki. Roho Mtakatifu, asante. Pokea muujiza wake kamili. Yes. Iwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Pokea uzima katika jina la Yesu. It is over. It is over. It is over. Maumivu yote yameisha. Kila kitu kimeisha juu yako. Wewe ni mzima katika jina la Yesu. Wewe ni mzima katika jina la Yesu. Tumbo lako lipokee uzima. Uwe mzima katika jina la Yesu. It is over. It is done. Asante Mungu. Yes. Shetani achia. Shetani achia. Sio mali yako huyu. Wewe ugonjwa, kufa na uondoke ndani yake. Kufa na uondoke ndani yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Andarabakore busiki. Reketelebos. Rapasaka, it is over. It is over. Nguvu za giza na mauti. It is over. Maumivu ya miguu, pepo loka kwenye miguu yake, achiwe miguu haraka, achiwe miguu haraka. Maroho ya giza, achiwe miguu. Naamuru vidonda vyote vikauke kwenye hiyo miguu katika jina la Yesu. Andarabakori busiki. Prekatelebos. It is over inside of you. It is over inside of you. It's over inside of you. By the name of Jesus. Ndio. Kila roho ya kichawi inayokufuatilia, it is over inside of you. In the mighty name of Jesus. Kila chochote ambacho kinawinda hatima ulioibeba na utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako, it is over. Mandarabakoriabosiki. Rapakoriabosiki. It is over inside of you. By the name of Jesus. You are free. Kila kitu ambacho kinafuatilia maisha yako imeisha. It is over. Mandarabakoriabosiki. Hiyo vita iliyoinuka juu yako.
Inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu, na ifanyike kwangu katika damu ya Yesu. Mimi ni mzima tangu leo katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ugonjwa wowote hauna nafasi ndani yangu. Out! Out!
Funika tu macho yako, niongezee sauti. Nataka tumalizane na magonjwa na maroho yote ya giza. Endelea tu kumuita Yesu hapo. Mungu anakuponya. Yesu yuko hapa. Nataka tumalizane na hizo roho. Hizo roho Yesu alidili nazo pale msalabani. Yesu alidili nazo pale msalabani. Rakatalabashekete pretelebos. Rapakorobosaka. Rapakorobosaka. Riposayamanta. Epreketelebosana bakoriamanta. Rapakorobosaka. Riposaya. Yes. Yes. It is over. It is over. Kuonewa na nguvu za giza. It is over. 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 Kila roho inayokufuatilia inaachia.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Ni nguvu za Mungu zinapita hapa, zinaondoa kila hali mbaya kwenye maisha yako, zinaondoa kila hali mbaya kwenye maisha yako, kila kilichofungwa na mizimu ya ukoo, kilichofungwa na miungu ya kigogo, hiyo roho inaondoka juu yako. Hiyo roho ya ufukara inaondoka juu yako. Unakwenda kumiliki sasa katika jina la Yesu. Unakwenda kumiliki sasa katika jina la Yesu. Power set of you. Crazy name. Njoo. Uzao wa kiume unafunguliwa katika jina la Yesu. Uzao wa kiume unafunguliwa katika jina la Yesu. Kila aliyeibiwa anarejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema, e Bwana Yesu, tunakuja mbele zako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Maisha yetu tunayakabidhi mikononi mwako katika damu ya Yesu. E Bwana Yesu, sante kwa uponyaji. Nasema asante, nasema asante Yesu, asante, asante Yesu, asante, asante. Nasema
Na Mungu anakupa uponyaji kamili. Mungu anakupa uponyaji kamili hapa. Wewe ruka ruka tu. Ponda hiyo miguu. Ruka ruka tu tena. Ndio, ndio. Yesu, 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 Yesu.
pigie Yesu makofi tena. Haya, ninahitaji waliopata, waliopona, nyosha mkono wako juu. Usikie chochote, nyosha tu mkono wako juu. Unaweza kusogea tu hapa mbele.
Usikie kile kitu ambacho tulisogea hapa kuomba, ukisikii tena, sogea hapa. Kama unakisikia wewe baki hapo. Tunaendelea kufanya investigation. Fanya ile mazoezi ambayo kitu ulikuwa ukisikia. Kama unajisikia uko sawa, sogea. Kama upo sawa, usisogee. Ila kama unatamani kumshuhudia Mungu kwa kitu kingine, pia sogea. Rabo sakatarabashi. Tatueleza tulikuwa unasikia kitu gani na sasa hivi unajisikiaje? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi baada ya maombi nilikuwa nahisi kichwa kinauma, lakini sasa hivi kipo vizuri. Namshukuru Mungu.
Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Na kuanzia leo katika jina la Yesu, hayo maumivu utayaona tena juu yako katika jina la Yesu. Karibu mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya maombi au kabla ya kuja huku, yani ghafla tu nikaona nimeshikwa na tumbo.
Punguza hiyo sauti.
Nikawa nimeshikwa na tumbo. Yaani nikaanza kunyonga, yani kiasi kwamba nilitaka niahirishe kuja maombi. Lakini namshukuru Mungu nimefika salama, nimefanya maombi, nahisi kitu cha tofauti sana kwenye maisha yangu. Asante.
Kuhusiana na ile tumbo limepona halijapona?
Nimepona.
Shangilie tena Yesu kwa makofi mengi mengi. Shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ninatangaza vita yoyote ambayo shetani anaipitisha kwenye tumbo la binti huyu isiwepo tena juu yake katika jina la Yesu. Amen. Piga tena makofi kwa Yesu. Mshangilie tu Yesu tena kwa makofi.
Ninatamani upige kelele tena kwa nguvu tena. Ongeza tu, ni Bwana anayefanya, wala sio sisi, katika jina la Yesu.
Twende mama hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu baada ya maombi, wakati tunaomba, nilionyeshwa kuna roho fulani imemfunga kaka yangu.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya yale maombi, namshukuru Mungu, baada ya yale maombi ile roho imetoka.
Ndio.
Lakini ushuhuda mwingine, nilipokuwa nakuja huku kanisani, kuna roho ilikuwa inaniambia hivi, mimi hapa na mamangu, tunajifanya kama vile kuna mtu anatuambia, tunajifanya kama vile wajuaji.
Ndio.
Lakini baada ya haya maombi, namshukuru Mungu, kuna moto ulikuwa unamchoma huyo mtu, na huyo mtu nilikuwa namuona.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu.
Pigie Yesu makofi mengi. Wataungua bado.
Hebu ongeza makofi, endelee kuungua. Ongeza tena kelele kwa Bwana. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire!
Amina. Mungu akubariki sana. Baba, asante kwa ajili ya kijana wako huyu. Endelea kumuimarisha, endelea kumpa macho ya rohoni Bwana, akawe mshindi. Na siku ya leo Roho Mtakatifu akamjaze nguvu zako, akashinde kila nguvu za giza. Amen. Karibu dada yetu tumshuhudie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa mimi napenda kuambia watumishi wa Mungu kuwa tunapoingia kanisani watumishi wanatukumbusha kwamba tunamshinda shetani kwa njia ya kutoa ushuhuda. Sasa nashangaa watumishi wanavyokuwa wanasema tutoe ushuhuda, mtu umeokolewa umekaa nyuma. Hiyo kitu muiangalie. Mimi napenda kumshukuru Mungu ameniokoa. Yaani nilikuwa na matonsils kiasi kwamba hata kumeza mate nilikuwa na meza kwa shida, lakini baada ya maombi na meza vizuri. Namshukuru Mungu nimeokolewa. Na
Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Anaweza kutenda matendo ya ajabu. Piga tena kelele za shangwe. Oh, unaweza ukaingia na matonsesi, unatoka bila matonsesi hapa. Oh, pigia tena Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Yeye ndiye aliyetenda. Ongeza tena makofi. Sema fire.
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na uponyaji wako, na vita isije katokea juu yako tena, usije ukaona matonzi tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Karibu kaka hapo tumshuhudie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na miguu.
Amen.
Lakini sasa hivi naona ina ufadhali. Natumaini
Kidogo afadhali. Sasa hapo unaondoka, hebu vua hizo ndani. Kanyaga chini. Unasikia miguu yako ikoje?
Ilikuwa inauma sana, lakini sasa hivi imepungua.
Inauma kwa mbali.
Eh,
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kumponya. Hebu fanya hivi. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kumponya. Endelea tu kufanya hivyo kama unatembea. Asante Yesu kwa ajili ya kumponya. Asante. Asante. Rapoko ramanto rikatalabasha katarabasaka. Asante Yesu namponya. Asante Yesu namponya. Na maumivu yote yanaondoka na vidonda vyote vinakauka kuanzia leo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Asante Mungu. Asante Mungu. Ukisikia umepona inua kwa nguvu. Ukisikia umzima inua haraka haraka. Asante Roho Mtakatifu. Wewe ni mponyaji kamili. Uponyaji wako hauna mashaka. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uponyaji wako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Maumivu yote yanaisha, yanaisha, yanaisha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wewe ni mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Unasikiaje?
Nasikia vizuri sana.
Unasikia vizuri? Hebu fanye hivi. Mungu akubariki. Mpigie Yesu makofi mengi mengi.
Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Mungu, asante kwa ajili ya uponyaji wako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Na ninaamuru vidonda vyote kwenye miguu yake vikakauke kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji wako. Amen. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Haleluya.
Alpha and Omega Glory to God Ministry. Tembelea chaneli yetu ya YouTube. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.